Bwana Yesu anarudi tena duniani. Yesu yuaja tena, piga panda kelele. Yesu yuaja tena duniani. Kanyaga shetani, twende mbinguni. Onyo la mwisho kwa dunia yote. Ujumbe wa saa ya mwisho, nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu ni taa, ni ulimwengu katika ulimwengu unaokuja. Ni wakati ambao ulimwengu huu, dunia hii, habari za jioni kule Ujerumani, habari za mchana kule Tanzania, kule Nairobi Kenya, wa Tanzania, wa Nairobi, jamani, wa Arabu, wa Afrika, wazungu, ulimwengu mzima, Bwana Yesu yuaja tena. Ni wakati ambao tunapata taarifa Bwana Yesu yuaja tena. Huyu Yesu aliyeondoka miaka 2000 iliyopita anarudi tena ulimwenguni. Ndugu zanguni, marafiki zangu wa Israeli, Wajerumani, wa Marekani, ndugu zanguni, maraisi, matajiri, mabigeti, majemedari na watu wote katika dunia hii, Yesu yuaja tena. Yesu anarudi ulimwenguni, rafiki zanguni. Ni wakati ambao tunatakiwa kufahamu huyu Yesu aliyeondoka miaka 2000 iliyopita sasa yuko mlangoni kuja hapa duniani. Rafiki zangu, ndugu zangu, habari za jioni, yule ambaye anayesema tazama yuaja na mawingu na kila jicho itamuona. Yesu anapokuja mara ya pili, dalili zake zilianza, vita, matetemeko ya vita, njaa mahali huko huko, mara tsunami, mara korona, shida huko na huko, mahangaiko, upendo wengi utapoa, watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Yesu yuaja tena, ni dalili za siku za mwisho kwamba Yesu hayuko mlangoni. Ndugu zanguni, Yesu anakuja kwa ajili yangu, Yesu anakuja kwa ajili yako ndugu yangu. Tuweze kuomba. Baba milele Yesu Kristo, uliopita mbingu zote ukaketi huko juu katika enzi yako mahala pema hapo, ukituombea. Unaikusanya sanya sasa makaratasi, unakusanya maombi, unajiandaa sasa kurudi duniani kuchukua watakatifu walioshika sheria za Mungu na imani ya Yesu. Oh, haleluya! Bwana Yesu, sikia sauti yetu hii, walio wako watasikia sauti yako. Uliowachagua ni wakati wa kujipanga na kusikiliza habari hii njema. Huyu Yesu aliyeondoka huko juu anarudi kama hivyo hivyo alivyokuwepo hapa duniani, kama alivyokuwepo ndivyo anavyorudi. Tunakuomba Bwana Yesu kazidi kutuombea, tupatie malaika wakati huu, wakati ambapo tunataka kujua taarifa na ripoti zako jinsi unavyorudi mara ya pili. Tunaomba haya yote Baba ni katika jina la Bwana Mwokozi wetu Kristo, amina. Basi mahali popote ulipo, kama una karatasi, una simu ya touch, unaweza ukarekodi. Kama una redio unakopita huko na kule, rafiki yangu wewe ambaye unatazamia kuondoka katika dunia hii, kujiandaa katika kuingia katika ulimwengu unaokuja, chukua simu yako ya touch au redio yako, jaribu kunukuu, andika maelezo haya, nukuu maelezo haya. Rafiki zangu, vitabu vyote vimesema, manabii wamesema, mitume wote walisema kwamba Yesu yuaja kwa ajili yako, Yesu yuaja kwa ajili yangu. Mitume wote walisema taarifa hizi, kina Ibrahimu, kina Nuhu, kina Musa, kina Elia, kina Yohana, kina Petro, kina Paulo, kina Yohana, kina Yona, kina makerubi, hadi Amosi 3:7 akasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno la aina yoyote bila kuwajulisha watumishi wake kina makerubi. Yesu yuaja tena. Yesu anarudi katika ulimwengu huu. Naomba uchukue simu yako ya touch, redio yako. Kama mnapita mahala fulani, unaweza ukatulia mahala hapo ukaanza kusikia taarifa hizi ambazo tajua huyu Bwana mkubwa, Bwana mabwana, mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, ambaye alikuwepo ni neno akafanyika binadamu, ambaye ni Roho Mtakatifu, ameshuka katika dunia hii katika mwili wake, sio mzimu. Yesu yuaja tena, alipaa. Ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Matendo 1:9 mpaka 11, kipindi Yesu yuko pale Galilaya akielekea kule mbinguni alikotoka. Mwanadamu wa kwanza alitoka mbinguni, Yesu Kristo anarudi alikotoka, akiwepo pale Galilaya akiwaaga wanafunzi wake akiwaambia, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina langu. Akachukuliwa na wingu tukufu, malaika wa Wawili wakashuka, mmoja mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto. Wale wanafunzi wakakaza macho wakimshangaa Yesu rafiki yao anaondoka zake, wanamshangaa kama vile Elia alivyoondoka mbinguni, alivyokuwa akivuka ule mto. Elisha akamshangaa Elia, magari ya vita amemchukua na paa Elia. Watu wakamshangaa Yesu, Yesu amepaa, wanakaza macho, wanamwangalia Yesu anaenda. Wale malaika wawili wakawaambia, ni watu wa Galilaya, kwa nini mnashangaa shangaa hapa? Huyo Yesu anayeondoka zake atakuja hivyo hivyo anavyoenda. Danieli 7:13, akaota katika ndoto, akaona mfano wa mwanadamu akitoka kwenye wingu tukufu juu angani. Yesu amuona angani upande wa mashariki akitoka akija duniani. Rafiki zangu, Yesu yuaja tena. Kuja mara ya pili kwa Kristo kuja mara ya pili kwa Kristo kutakomesha dhambi. Ndugu zanguni, Yesu yuaja kwa ajili yangu. Yesu yuaja kwa ajili yako. Tumaini lenye baraka. Kuja mara ya pili kwa Kristo kutakomesha dhambi na mauti. Yesu anapokuja mara ya pili hakuna mauti tena, hakuna dhambi tena. Anasema hili limekuwa tumaini kuu na la kila aaminiye tangu Adam alipomwasi Mungu. Limetajwa zaidi ya mara 2500 katika Biblia. Yesu yuaja tena mara 2500. Bwana Yesu anarudi tena duniani 2500 katika Biblia. Maneno ya Mungu yanazungumza Yesu yuaja tena, piga panda kelele, Yesu anarudi duniani. Marafiki zangu, mitume wetu, wazee wetu wakayazungumza yote, kina Petro, kina Paulo, Makerubi nayo anasema, Yohana akasema, Ibrahimu akasema, Nuhu akasema, Danieli akasema, Ufunuo akasema, Musa akasema, Elia akasema. Makerubi ni roho hiyo hiyo anatangaza huyo Yesu tunamsubiria anarudi tena. Ni wakati ambapo Yesu anaandaa sasa anajiandaa sasa kwenda kuvaa vazi la kifalme. Yesu yuko pale, tunamuona sasa amekaa pale, anajiandaa kurudi duniani. Yesu anarudi tena. Yohana ile 14:1-3 akasema, nimeenda kuandalieni mahali ulimwengu mwingine, nilipo mimi na nyinyi siku moja mtakuwepo. Alisema kama nikienda nitakuja tena. Anakuja ili alipo yeye na sisi tuweze kuwepo. Rafiki zanguni, Yesu ameenda kutuandalia ulimwengu mwingine, wananchi wa Tanzania, jamani, jamani wa Kenya, jamani wa Burundi, huko Waganda. Wakati Bwana Yesu asifiwe, wakati wa mchana, wakati wa jioni kule Ufaransa, kule Ubelgiji, kule Finlandi. Jamani, Yesu anasema ndio. Walipokuwa wakitazama wakamuona akainuliwa na wingu likampokea kutoka machoni pao. Mwili wa Kristo ulionekana wazi, aliinuliwa juu katika mawingu. Matendo 1:9-11. Yesu aliondoka mbinguni jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda mbinguni, mwili wake ulikuwa juu ya mawingu. Mwili wa Yesu ulikuwa juu ya mawingu, akipaa akachukuliwa na wingu tukufu akaenda zake. Yesu anakuja na wingu pale. Jamani, Yesu anakuja tena, kila jicho itamuona. Ufunuo Yohana 1:7-8 anasema tazama yuaja na mawingu, kila binadamu. Yesu anapokuja mara ya pili ni kama vile rais anapokwenda kwenye mikutano mikubwa, watu mabele anasasampua kila kilima kule. Anasema Yesu anaporudi mara ya pili visiwa vitakimbia. Anasema siku ya Bwana ni siku ya kutisha hiyo. Misima, vitu vitanyanyuliwa, vitatupwa kule, milima itakimbia, mito itakimbia. Oh, Yesu anapokuja itakuja mvua ya mawe itaangamiza majengo yote. Watu wamejenga majengo makubwa makubwa, magorofa mengine makubwa makubwa, yote yanadondoka. Anasema Yesu anarudi duniani, kila binadamu atamuona. Usisadiki kuja kwake kutaonekana. Kusadikiwa kuja kwa Yesu, kuja kwake kutaonekana kwa wote, kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi. Umeme hausitiriki. Wengi watadanganywa na Wakristo wa uongo. Leo kuna manabii wa uongo wanasema eti Yesu, Yesu, jamani, Yesu anapokuja anasikia pale angani. Yesu haji kuoa, anakuja kuchukua watakatifu walioshika sheria za Mungu na imani ya Yesu. Yesu yuaja tena kutokana na maneno yake mwenyewe na jinsi atakavyokuja. Kama tukiamini maneno yake hatutadanganywa. Angalia parapanda, parapanda italia, Mathayo 24:30 na 31, malaika wote watakuja naye.
Mathayo 25:31. Sio asili, Yesu sio asili. Wakorintho wa kwanza 4:16 mpaka 18. Rafiki yangu, wataishi, hawatafufuka, watafufuka kutoka ardhini wakati wa sauti ya parapanda na kuinuliwa kwanza. Sisi tulio hai tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Angalia, tutakuwa na Kristo hewani. Kristo hatagusa ardhi kwa miguu yake. Yesu Kristo anakuja kwa ajili yangu, rafiki yangu. Yesu anapokuja hatagusa ardhi hii, atafikia pale angani, na sisi tutakwenda pale angani, tutakwenda kumlaki, atatupeleka katika kambi ya watakatifu huko juu mbinguni. Tutaangalia jinsi gani Mungu alivyokuwa na upendo, jinsi gani Mungu akatuelekeza. Huyo ni shetani, anawaambia watu wavunje sheria zake, atatuelekeza. Ndio maana anasema Yesu yuaja, yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na kwa uwezo wote wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Anasema tamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Hapo ndipo atakapofunuliwa yule ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake, yule joka kubwa jekundu, shetani, utawala wa shetani duniani. Yesu yuaja tena, atamuunguza kwa pumzi ya kinywa chake. Ndugu zanguni, Yesu yuaja kwa ajili yangu. Yesu anakuja kwa ajili yako. Kanyaga shetani, twende mbinguni. Onyo la mwisho kwa dunia yote, ujumbe wa saa ya mwisho, nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu ni taa. Yesu anakuja kwa ajili yangu. Ndugu yangu, kanyaga twende mbinguni. Ni wakati wa kumzomea shetani, ni wakati wa kujipanga sawa. Ndio maana akasema uzima wa milele ni kumwamini Yesu na imani, kuamini Yesu na ushuhuda wa Yesu. Kabatizweni ndugu zanguni kwa jina la Yesu. Ubatizo ni mmoja, imani ni moja. Jamani, Sabato amri 10, nendeni mkazishike. Yesu yuaja tena, anakuja na parapanda juu angani, anakuja kuchukua wateule wake. Anasema katika ile Wathesalonike wa kwanza ile 4:16 mpaka 17, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia, kina makerubi na wengine wote, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo, rafiki zangu mlio hai, kina mama zangu, rafiki zangu, mama, baba, kaka, dada, wajomba na mashangazi na majirani zangu, Yesu yuaje kwa ajili yangu, Yesu yuaje kwa ajili yako. Piga panda kelele, Yesu yuaje tena duniani. Kanyaga shetani, twende mbinguni. Onyo la mwisho kwa dunia yote, ujumbe wa saa ya mwisho, nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu ni taa, anakuja duniani hapa, anasema hali ya kutokufa, hatutakufa tena, uzima wa milele, hakuna mauti tena, maisha yasiyokuwa na mwisho, mabilioni na mamilioni ya miaka, tunaenda kuishi milele zote. Fikiri juu ya hayo. Miili yetu itabadilishwa kama mwili wake wa utukufu Kristo Yesu akatoka na mwili wa utukufu kama Eliya, kama Musa, kama Enoko. Miili tutafanana na Kristo mwenyewe, itakuwa miili mikamilifu isiyokuwa na magonjwa au ulemavu wa aina yoyote ile. Wataililia miamba na milima iwaangukie, watauawa kwa mng'ao wa kuja kwake. Wale wote wanasema, oh, Bwana Yesu asifiwe, hatutaki. Mtaunguzwa nyie rafiki zanguni kwa mng'ao wake. Utukufu wa malaika mmoja uliosababisha askari kuanguka chini kama wafu wakati ya Yesu kufufuka, kama vile malaika wakati wa Yesu kufufuka madini yakaanguka, malaika wakatokea pale. Ndivyo watu watakapounguzwa kwa mng'ao wake Kristo. Yesu yuaja tena. Wafufua Kristo, Mathayo 28:3 mpaka 4. Malaika wote wasioweza kuhesabika, atakuja na malaika wasioweza kuhesabika kama mchanga, atakuja na wimbo wa Musa na mwana kondoo. Ufunuo Yohana 5:11. Watakuja pamoja na Kristo. Fikiria juu ya utukufu. Lazima Rafiki yangu, lazima tuwe tayari. Isaya 25:9 tutasema huyo ndio Mungu wetu anayekuja kutusaidia, huyo ndio Bwana wetu, huyo ndio Mungu wetu. Isaya 66:13, Isaya 66:15, anakuja na moto na magari ya vita ya moto, anakuja kwa upepo wa kisulisuli, anakuja kwa ukali mno, panga lake la moto, anakuja Bwana Yesu. Kesheni, kesheni na kuomba kila siku. Ni lazima nimweke Kristo wa kwanza katika maisha yangu. Anakuja kwangu. Ufunuo Yohana 22:12 mpaka 13 anasema, tazama naja upesi na ujira uko mikononi mwangu kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Rafiki yangu, anakuja kulipa mishahara ya sheria za Mungu na imani ya Yesu. Huo ndio mshahara wake, rafiki zangu, hataki pesa. Na ndio maana akaambia Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mpeni Mungu. Rafiki zangu, nyie ndugu zangu ni maraisi, ya Kaisari mpeni Kaisari. Matajiri wote duniani, marais wote duniani, mabirigeti, majemedari na watu wote katika dunia hii, ya Kaisari mpeni shetani, ya Mungu mpeni Mungu. Anakuja kuchukua posho ya sheria zako na imani ya Yesu. Rafiki zangu, Yesu yuaja kwa ajili yangu, Yesu anakuja kwa ajili yako, anakuja kukupeleka katika dunia nyingine. Yesu yuaja tena. Wakati huu chukua simu yako ya touch chapu, chukua rekodi. Kama kuna upepo unapita mahala fulani hivi, jaribu kusikia Yesu ambaye dunia yote, ulimwengu mzima, marais wa kila aina, majemedari, mabirigeti, watu wa kila aina, viumbe vya kila aina vinamtazamia yeye. Na ndio maana kwa binadamu anaitwa Yesu Kristo, kwa malaika na jina lake aitwa Mikaeli, kwenye miti inamsubiri yeye anaitwa mti wa uzima. Ukienda kwenye maji, maji ya uzima, kwenye mawe anaitwa jiwe kula pembeni. Kila kona yupo, viumbe vyote vinatazamia huyo Yesu, ndiye Bwana wa mabwana. Rafiki zangu, Yesu yuaje kwa ajili yangu, Yesu yuaje.
Oh, Yesu yuaja tena wakati huu ambapo Mungu amekwambia uweze kutambua. Ndio maana Mungu akatuma mitume na manabii kuelekeza jinsi gani Yesu anapokuja mara ya pili. Tumaini lenye baraka. Kuja mara ya pili kwa Kristo kutakomesha dhambi na mauti. Hili limekuwa tumaini kuu la kila aaminiye tangu Adamu alipomwasi Mungu. Limetajwa zaidi ya mara 2500 katika Biblia. Yesu yuaja tena katika Yohana 14:1-3 akasema, tazama nimekwenda kuandaeni ulimwengu mwingine ambapo nilipo mimi na nyie siku moja mtaweza kuwepo. Ndipo walipokuwa wakitazama akamuona Yesu akiinuliwa na wingu likampokea kutoka machoni pao. Mwili wa Kristo ulionekana wazi, aliinuliwa juu katika mawingu. Matendo 1:9-11. Yesu kila jicho litamuona katika Ufunuo Yohana 1:7 mpaka na dunia yote hii inatazamia Yesu kuja mara ya pili. Binadamu wote, anasema kila jicho litamuona. Anasema nani? Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Anasema huyo Yesu anayekuja ni Mungu aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja, mwenye enzi yote. Usisadiki kuja kwake kutaonekana kwa wote kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi. Umeme hautasitirika. Wengi watadanganywa na Wakristo wa uongo kutokana na maneno yake mwenyewe na jinsi atakavyokuja. Kama tukiamini maneno yake hatutadanganywa. Angalia parapanda italia, Mathayo 24:30 na 31, malaika wote watakuja naye. Mathayo 25:31. Sio kwa siri, sio asiri. Angalia Wathesalonike wa kwanza ile 4:19 mpaka 18. Angalia parapanda italia, malaika wote watakuja naye. Wataishi, tutaishi, tutaishi, tutafufuka kutoka ardhini wakati wa parapanda na kuinuliwa kwanza. Sisi tulio hai, kina makerubi na wengine wote, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Angalia, tutakuwa na Kristo hewani. Kristo hatagusa ardhi, hatagusa ardhi kwa miguu yake. Hali ya kutokufa, uzima milele, hakuna mauti tena, maisha yasiyokuwa na mwisho. Fikiria hayo. Miili yetu itabadilishwa kama mwili wake wa utukufu. Wafilipi 3:21, itakuwa miili mikamilifu isiyokuwa na magonjwa au ulemavu wa aina yoyote ile. Wataidilia miamba na milima waangukie, watauawa kwa mng'ao wa kuja kwake. Utukufu malaika mmoja uliosababisha askari kuanguka kama chini kama wafu wakati wa ufufuo wa Kristo, Mathayo 28:3 na 4. Malaika wengi wasioweza kuhesabika, Ufunuo Yohana 5:11, watakuja pamoja naye, pamoja na Kristo. Fikiria juu ya utukufu, lazima tuwe tayari. Isaya 25:10, 25:9 na Isaya 26:15. Je, uko tayari? Uko tayari kupokea Bwana Yesu? Yesu yuaja tena. Yesu anapokuja mara ya pili, ni nini dalili ya kuja kwako? Wanafunzi wa Yesu walimfuata Yesu wakamuuliza Bwana Yesu, Yesu Kristo, tuambie ni nini dalili ya kuja kwako? Mathayo 24:1 mpaka 8. Vita na tetemeko za vita vimeenea jinsi gani leo? Njaa. Fikiria juu ya wale, juu ya maelfu wa hata mamilioni ambao wamekufa huko Kampuchea, matetemeko ya nchi mahala mahali. Mambo hayo sasa hutokea kila wakati kuliko siku zilizopita. Imetangazwa kwamba watu 7,500 waliuawa na tetemeko huko China. Jua litiwa giza na mwezi utatoa mwanga wake na nyota zitaanguka kutoka mbinguni. Haya yote yametokea. Jua ilitiwa giza tarehe 19 Mei 1980. Mwezi ulikuwa kama damu. Siku hiyo hiyo nyota zilianguka tarehe 13 Novemba 1933. Pia angalia Mika 13:24 na Ufunuo Yohana 6:12 mpaka 13. Nyakati za hatari hizi ni nyakati za hatari, wapendao anasa zaidi kuliko kumpenda Mungu. Kila siku tunaona unabii huu ukitimia. Upendo kwa muumbaji unapungua, kujipenda nafsi kunaonyesha hizi ni siku za mwisho. Timotheo wa pili 3:1 mpaka 5. Timotheo wa pili 3:1 mpaka 5. Upendo wa wengi umepoa, watu wakipenda pesa, makaratasi yanayooza, vitu vinavyopata kutu, watu wakikata tamaa, watu wakijisahau, watu wakibweteka, watu wakiwa wamechanganyikiwa na dunia hii, watu wakiwa bize na mali. Anasema ni dalili ya kuja kwa Yesu, nyakati za hatari, wakati ambapo nyakati hizi akasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwapo nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wenye kujizuia, wakali mno, wapendao anasa, wenye kupenda michezo. Angalia nyakati za sasa. Yesu akasema siku za mwisho utakapoona dalili hizo, na ndio maana katika ile Mathayo 24:3 anasema hata alipokuwa ameketi katika mlima Mzeituni, hata alipokuwa ameketi Yesu katika mti ule wa Mzeituni, wanafunzi wakamwendea kwa faragha, kwa siri, wakimwambia Bwana Yesu, mambo haya yatakuwa lini? Nao ni dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalia mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetemeko ya vita. Angalia msisitishwe, maana hayo yote hayana budi kutukika, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa itaondoka kupigana taifa, na ufalme kupigana ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahala mahala. Hayo yote ni mwanzo wa utungu. Unapoona njaa, matetemeko, watu wakila mavi ya njiwa, yuko tayari kuja hapa duniani. Hey, anasema usisadiki kuja kwake, utaonekana kwa wote kama vile umeme utokapo mashariki ukaonekana hata magharibi. Umeme wa usitiriki, wengi watadanganywa na Wakristo wa uongo kutokana na maneno yake mwenyewe na jinsi atakavyokuja. Kama tukiamini maneno yake hatutadanganywa. Angalia parapanda Mathayo 24:30-31. Malaika wote watakuja naye, Mathayo 25:31. Sio wasiri. Yesu yuaja tena. Yesu wataishi, watafufuka kutoka ardhini wakati wa sauti ya parapanda na kuinuliwa kwanza. Sisi tulio hai tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Angalia, tutakuwa na Kristo hewani. Kristo hatagusa ardhi kwa miguu yake. Angalia Wathesalonike wa kwanza 4:16 mpaka 18. Yesu anapokuja mara ya pili hatagusa ardhi hii, tutamlaki pale angani. Hili hali ya kutokufa, uzima milele, hakuna mauti tena, maisha yasiyokuwa na mwisho. Fikiria hayo, miili yetu itabadilishwa kama mwili wake wa utukufu.
Wafilipi 3:21. Itakuwa miili mikamilifu isiyokuwa na magonjwa au ulemavu wa aina yoyote. Wataililia miamba na milima waangukie, watauawa kwa mng'ao kuja kwake. Utukufu wa malaika mmoja uliosababisha askari kuanguka chini kama wafu wakati wa ufufuo wa Kristo. Mathayo 28:3 na 4. Malaika wengi wasioweza kuhesabika. Ufunuo Yohana 5:11. Watakuja pamoja na Kristo. Fikiria juu ya utukufu, lazima tuwe tayari. Isaya 25:9 tutasema huyo ndio Mungu wetu. Isaya 26:15 atakuja na moto. Kesheni na kuomba kila siku. Lazima tuwe tayari kumpokea Yesu. Yesu yuaja tena. Ni nini dalili ya kuja kwake na ya mwisho wa dunia? Waitaka kujua, akawaelekeza. Ndugu zangu, ni nyakati ambazo Bwana mwenyewe Yesu Kristo atakuja katika mawingu ya mbinguni, akasema Bwana Yesu, ni nyakati za mwisho. Tutarithi nchi mpya, nchi mpya. Mungu atafanya maskani yake pamoja nao na pamoja na wanadamu na moto wa jehanamu. Tulijifunza habari zake katika somo lililopita. Utakuwa umeangamiza, ataitakasa nchi mpya. Ndipo Mungu ataumba tena nchi kwa uzuri zaidi kuliko ulivyo huwa leo, ulivyo huwa sasa. Petro wa pili 3:10 mpaka 13. Yerusalemu mpya itakuwa mji mkuu na ulimwengu wa kuwepo Mungu. Mungu atafanya maskani pamoja na wanadamu. Furahini na wenye furaha na amani ya milele. Tutaishi mamilioni na mamilioni, hakuna mauti tena milele. Angalia uzuri na ukubwa wa mji. Nafasi iko kwa ajili yako na yangu na kwa kila mmoja. Tunaweza kusadiki kuwa huko milele, yaani kwa wakati usiokuwa na mwisho. Hapatakuwa hapo kifo, huzuni, kilio, maumivu, kila kitu kibaya kitakuwa kimefikia mwisho. Ndio tutafanana naye, tutakuwa na miili kama ulivyo mwili wake, mwili wake wenye utukufu. Wakorintho wa kwanza 15, Wakorintho wa kwanza 15:45 mpaka 49. Tutafanana na Kristo. Yesu anapokuja mara ya pili tutafanana naye. Anasema, je, Yesu alipofufuka alikuwa na mwili? Ndio, Yesu alipofufuka alikuwa na mwili, tutafanana naye. Anasema anapokuja mara ya pili tutafanana, ndio. Tutaishi maisha mazuri, uzuri ulio wa pekee. Tutapanda zabibu bustani bila kupalilia wala magugu. Wenye uharibifu watakuwa chakula cha hali ya juu. Tutakula chakula cha hali ya juu, chakula chochote kilicho chakula cha hali ya juu. Mti wa uzima uliopotea kule Eden kwa sababu ya kutotii utarudishwa tena. Nitajua sana kama mimi nitakavyojulikana sana, tutawajua na kujulikana kwa marafiki zetu na jamaa zetu. La, tutaishi milele huko, tutaishi maisha yasiyokuwa na mwisho. Angalia uzuri ulivyokuwa tayari. Rafiki zangu, ndugu zangu, mwanadamu pamoja na maarifa mengi, utajiri, mali kibao, pesa kibao, lakini hana amani kwa ajili ya dhambi. Kristo pekee anaweza kukupa amani. Angalia heka heka huku na kule, mara kutafuta amani, vita, matetemeko, njaa, moto, mara ukame, mara mazao hakuna, mara vikao kila kona, mara Ubelgiji, mara Uingereza, mara huko na kule, wakati ambapo Yesu anajiandaa kurudi, mara watu wanakwenda vikao kama vile kuku anataka kwenda kutaga. Yesu yuaja tena G7, matajiri duniani, vikao kuna kule kutafuta amani. Tumelivunja agano la milele. Isaya 24, Isaya 24:3. Mungu ataifanya tupu dunia hii na kuiharibu vibaya sana, maana Bwana amenena neno hilo. Ndio maana tumelivunja agano la milele, vikao kila kona. Mungu pekee ndiye anayekupa amani. Sheria za Mungu na imani ya Yesu zinaitayarisha kujitayarisha kwa kuja mara pili. Je, uko tayari kumpokea Bwana Yesu? Ufunuo Yohana 19:7 mpaka 8. Tufurahi tukampe utukufu wake, tuendelee kumpokea Bwana Yesu. Ni wakati ambapo tunapokwenda kuomba masaa haya, unaweza ukafanya mawasiliano na watumishi wa Mungu Kujua Yesu anapokuja mara ya pili atakuja kuiangamiza dunia hii. Danieli akaelekeza huko nyuma, akaona mtu mfano wa mwanadamu, nikaona mtu mfano wa mwanadamu akitoka kwenye wingu tukufu. Danieli akaelekeza kule nyuma, Ufunuo Yohana ile 1:7-8, tazama yuaja na mawingu, kila jicho. Yesu anapokuja mara ya pili, unabii utolewa toka kule nyuma. Anasema katika kitabu kile cha Petro wa pili 3:10, lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufunuliwa na kazi zilizomo ndani yake. Yesu anapokuja mara ya pili, kila kisiwa kule atasasampua kila kitu kule. Na ndio maana katika kitabu kile cha Wathesalonike wa pili 7-8 anasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake, atamuua kwa pumzi ya kinywa chake yule maana yule hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa uwepo wa kuwepo kwake. Wakati wa ambapo dunia inaondoka, wakati wa ambapo tunatambua kwamba Yesu anakuja mara ya pili, tunapokwenda kujiandaa kwa ajili ya kuomba katika kitabu cha Ufunuo Yohana 19 19 13, tunapokwenda kuomba. Yes, angalia Ufunuo Yohana 19:13-16. Naye Bwana Yesu naye amevikwa vazi lililochomwa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo. Naye awachunga kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa bwana. Naye huyo Yesu anayekuja ni Bwana mabwana, naye huyo anaitwa Neno katika Yohana 1:14. Neno, Mungu asili yake ni neno. Neno huyo 1:1 Yohana anakuja na moto kuiangamiza katika dunia hii. Na ndio maana naye Bwana Yesu anapokuja katika Ufunuo Yohana ile 16:17, ndugu yangu anapokwenda kuomba anasema na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga, sauti kuu kutoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi, ikisema imekwisha kuwa. Imekwisha kuwa. Pakawa na umeme na sauti na radi na palikuwa na tetemeko la nchi, na nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu.